Jinsi ya kutumia program za kwenye computer kwenye simu yako. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kututazama au kutazama video zetu, basi watumie muda huu kusubscribe ili uendelee kupata video zetu, kwa sababu wasipofanya hivyo hawatatupata tena. Gusa alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapoachia video mpya kila siku. Hatua ya kwanza ni kudownload application. Link ipo kwenye description, utagusa link, utaingia sehemu kama hii hapa, utadownload. Kama unavyoona hapo ina download. Ukisha download utatumia ZArchiver, tunapenda kuita ZArchiver. Inapatikana Play Store, download hiyo hapo ZArchiver. Utatumia ku extract. Utakuta faili tatu. Ya kwanza ni folder, ya pili ni APK, ya tatu ni JSON. Utagusa ya pili hiyo ambayo ni APK, utainstall ambayo ni EXAGEAR Window Emulator. Ukiinstall usiguse open, gusa done, usiifungue kwanza kwa sababu tujaweka OBB bado. Gusa done. Chukua OBB hiyo APK imeandikwa Android, hilo folder, gusa copy, shikilia. Alafu nenda nje kabisa ya mafaili yako hapo emulated, then paste. Itajipaste kwenye Android, alafu kwenye OBB itajiingiza yenyewe kwa sababu tayari ina faili la OBB ndani. Ukishafanya hivyo tayari umemaliza hatua ya kwanza ambayo ni kudownload na kuextract na kuweka OBB. Kinachofuata ni kuifungua tu APK yako. Utagusa. Ukiifungua kwa mara ya kwanza itachelewa kidogo. Mimi nimeshaifungua ndio maana imeingia chap. Itafanya ku unpack. Utakwenda sehemu ya manage container, utagusa sehemu ya manage container, utagusa neno plus, utaweka container, afu hilo utagusa properties ili uedit container. Sehemu ya control utaenda utagusa CP10 touchpad, ndio utachagua hiyo. Cha pili nadhani cha muhimu ndio hicho, CP10 touchpad kwenye control. Alafu kwenye resolution sio muhimu, ila mimi kwanza niweke ya mwisho hiyo. Yes, hapo container ndilo utatumia kufungua. Ukigusa run explorer kama nilivyofanya, ndivyo utakuwa unafungua PC yako kama hivyo. So sio lazima ikuletee hivi, mimi nimeleta hivi kwa muda huu, muda mwingine haikuleta hivi. Kwa hiyo na wewe inaweza kukuletea au isikuletee watu, kutokana na bahati yako na kifaa chako unachotumia. Ikikuletea hivi, kwa ambao haijawaletea, kwa ambao haitawaletea, basi subiri kwanza tuambiane na wale ambao itawaletea. Huwezi jua wewe itakuletea au itakuletea. Ikikuletea hili neno, imeleta hivi kwa sababu hii APK kuna mtu ameikarabati, kuna huyo mwindi aliyeifanya kui mod hapo, ndio maana imeleta hivi. Utagusa neno install, ikikuletea hivi utagusa neno install. Okay, nimegusa cancel. Utagusa install hapo. Ukigusa install utasubiri kidogo tu kama sekunde kadhaa hivi, then utaifungua. Na hii application inatumika kufungua program za computer. Sio hii, sio launcher wala sio simulator, hii ni emulator. Kwa hiyo chukua program ya computer, ingiza kwenye simu, ingia kwenye hii application, install hiyo program na uitumie humu ndani ya Exagear. Uta install. Watu wanauliza faili za computer unazitoa wapi? Faili za computer zinafahamika zinakotoka. Unaweza ukachukua kutoka kwenye computer ya mtu au ukadownload. Na mwishoni huwa kama za Android zinaishiaga APK, lakini za computer zinaishiaga EXE. Na hakikisha una download zile ambazo ni version za zamani kidogo, ili usiipe uzito Exagear ukaitesa ikashindwa kuemulate. Kama unavyoona tumeshaingia, na ukishaingia lazima ikuletee kitu kama hiki, inakuletea faili zako, na hizi faili ni zile zilizopo kwenye folder la download kwenye simu yako kule. Kwa hiyo unavyotaka kukifungua kitu huku, hakikisha kipo kwenye folder la download. Ukikirusha kutoka kwa mtu, kipaste kwenye folder la download. Kama hiyo Audacity nimeidownload hapo kutoka kwenye Chrome, then nimeikuta hapo kwenye folder langu la download, mimi nitakwenda kuinstall. Jinsi ya kuitumia, ili duara unaloliona hapa, duara dogo hili litatumika kama right click ya mouse kwenye computer. Alafu sehemu ya kushoto utatumia kuslide yako kama mouse nako ka slide mimi, then sehemu ya kulia ukigusa utakuwa umegusa kama vile left click kwenye mouse. Haina tofauti sana na unavyocheza baadhi ya magame ya kivita yale. So acha tuone kwanza ifungue. Mimi kwa mara ya kwanza nishawahi kufungua faili nyingi sana wakati na test hii Exagear. Nishawahi fungua Adobe Photoshop, wengi wanatumia Adobe Photoshop kwenye hii application. Wengi wameshatumia baadhi ya application nyingi nyingi sana. Mimi nishawahi fungua Adobe Photoshop, Blender, Adobe Audition, FL Studio, na baadhi ya application nyingine kama vigame game vidogo vidogo. So tukisha install hii Audacity na kuonyesha tu kwamba unaweza kutumia. Okay. Ninachokwenda kukifanya kama unavyoona hapa, napunguza ukubwa wa hii window ya kwanza. Yes, nitakwenda Audacity imeshakuja juu hapo, kimaanisha nimesha install. Acha niifungue. Kiifungua inakuja kama hivi. Kama nilivyokuambia, hakikisha una install version za nyuma kidogo, maana zile latest version zinatakaga vitu vikubwa, na hii Exagear labda mbeleni wakija kuboresha, ila kwa sasa haina uwezo wa kuhimili vitu vikubwa sana. Okay, acha niweke muziki, maana hii ni ya kueditia sound. Kwa hiyo ngoja nitafute sound. Kama nilivyokuambia inasomaga vitu vilivyopo kwenye folder la download. Kwa hiyo nitakwenda kuangalia kwenye folder langu la download nina MP3 zipi. Nitatafuta moja nikuoneshe mfano kwamba unaweza ukafanya vitu vyako vidogo vidogo ambavyo vinahitaji PC, lakini ukatumia hii Exagear. Yes. Hapo nitatumia hii hapa kwa sababu hii haina copyright. Then nitaipaste. Yes. Kwa nilivyotumia Adobe Photoshop inatumika bila matatizo kabisa, una edit picha vizuri kabisa. Na kama nilivyokuambia, nimeirudia hii video kwa sababu kuna watu wamesuggest tuirudie, maana ya zamani ilikuwa ni low quality. Nimepost miezi 5 iliyopita, ilikuwa ni low quality, tofauti na sasa hivi siwezi nika upload low quality. Then nitachokifanya hapo ni kukuonyesha tu kwamba inaweza ika function kama kuplay. As you see imeplay. Ukiachana kuplay, nifanye kukata hii sehemu ya mwanzoni. Ya mwanzoni hii hapa naikata. Where is cut? Hapo. Yes, hapo. Ngoja nikate mwanzoni hapa. Yes, umeona imeshakata. Then nakuja naichukua hii sehemu na ipaste mwanzoni. Hii hapa naicopy. Okay. Then nakwenda naicopy, alafu nakuja kuipaste hapa. Hapo nakuonesha tu kwamba unaweza ukatumia faili vizuri kabisa kwenye Exagear. Na kukumbusha, kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe, kwa sababu huwa sisi tunatengenezaga video zinazohusiana na mambo kama haya, mambo ya simu zetu za mkononi, mambo ya teknolojia na mambo ya internet haswa. Nikiplay tena, as you see, kitu kiko safi kabisa. Hizo ndo hatua, link ipo kwenye description, na unaweza ukatazama video hiyo hapo, hizo mbili kati ya nilizokuwekea hapo pembeni. Unaweza ukachagua utazame wewe ipi, kwa sababu huwa hatumalizi.